Ah, mama yangu tayari yesha.
Mjanja ndo wanawake wanabidi upambane kweli. Alafu unajua mimi leo sina njaa. Nataka nikuangalie tu.
Habari zenu?
Mimi na shida na wewe.
Sawa.
Mimi kwani ulikuwa wapi? Mbona sijakuona muda mrefu sana?
Mimi kweli nilikuwa mjini, nilikuwa nimeenda kutafuta kazi yangu na tayari nilishapata. Kwa sasa hivi nimepangiwa tu siku ya rasmi ya kwanza.
Mimi kuhusu lile jambo lile, sawa, mi nimekubali.
Serious?
Ila sema sikuwaga na simu, ila simu yenyewe nimepata juzi tena, na ndio maana hivyo.
Hey, kwani vipi nini kinaendelea? Ina maana wewe unataka kutuchanganya mimi na rafiki yako, si ndio? Si ndio?
Hebu nyamaza tafadhali, nyamaza.
Ilitakiwa uwe na haya, sio mimi.
Gift, usiyashike sana maneno ya huyu, nitakwambia kila kitu. Usiharibu siku yako na yale aliyoyasema, mimi nitaongea yote. Kiukweli, miezi 3 iliyopita nilishawahi kumfuata huyu mdada na kumtongoza kabla yako. Aliniambia maneno ya nyodo yenye kunishusha thamani. Nikaona kuwa mimi ni mwanaume ambaye nimekamilika, huenda bado sijakutana na mwanamke sahihi ambaye anaweza akanipenda. Kwa hiyo kiufupi niliishia pale pale.
Mimi kweli niliamini. Wewe ulitegemea mtu umwambie popo popo kwa kubali. Ulitegemea hivyo, si ndio? Au na wanawake wako mnamwambia popo baadaye tayari ameshakubali, si ndio? Au toka hiyo siku ulinitafuta tena? Kunitafuta? Au ulijua mimi nakufikiriaje? Kwa sababu vijana siku hizi wote ni kutongoza saa hizi waongo waongo tu. Kwa hiyo mimi lazima niangalie mwanaume kama kweli ananihitaji au anihitaji. Miezi 3 tu, yaani unalalamika miezi 3, wote anafuata hadi miaka 3, miaka 6 huko. Unaongelea miezi 3.
Nikuulize swali, kwani shida yako nini hapo?
Shida yangu nini? Shida yangu yaani wewe ni malaya. Kwa sababu watu si miezi 3 tu. Hivi hata ungekubali miezi 3 tu, leo na mwanamke mwingine. Haya leo ni huyu. Vipi huko ulikotoka?
Kwa taarifa yako mama, ulishachelewa.
Bado.
Mimi na huyu tayari nilishawasilisha ujumbe wangu, ndo maana kanipatia jibu leo.
Lakini mimi sikukupa jibu.
Gift, kwa yale yaliyotokea na huyu yasikuumize kichwa.
Na kwani mlikuwa mnaelekea wapi?
Tuelekee hivi nyumbani.
Basi nipatie mawasiliano yako.
Yaani mwanamke una hata haya wewe. Yaani baada ya haya yote bado unataka kuchukua simu tena uweke namba yako. Una akili kweli timamu wewe?
Naomba simu yangu. Naomba simu yangu.
Simu sikupi.
Naomba simu yangu.
Simu sikupi.
Angel, naomba simu yangu.
Simu sikupi.
Leta simu yangu. Alafu usinizoee.
Nakuzoea tu.
Sawa. Nipatie.
Wewe. Wewe. Kwani una nini? Huoni kazi kutoka na wanaume wa watu kwani? Huna hata aibu.
Leta simu yangu. Nitajie namba. Usijali. Wewe nitajie.
Basi sawa, mimi nitapita tu kwa maeneo ya kwenu.
Bado. Bado naendelea kumfuatilia.
Basi sawa. Usihuzunike, yasikuumize maneno ya huyu. Wewe niangalie mimi, usikonde.
Ananifanya silali, namuwaza yeye tu. Ana yangu juu
Naomba nisikilize basi. Siku ile mimi pale ilikuwa haraka haraka, alafu mimi sikujua kama unamaanisha. Na nataka kule uondoke, ukunifuatilia tena, sasa ulitegemea mimi hapo ningefikiriaje jamani? Ningejuaje kama kweli ulikuwa unamaanisha jamani?
Alafu sikia nikwambie. Usinizoee zoee.
tu. Sema uzuri ananipaga asali, minailamba tu, na penzi letu ni kama suna, naulizi kama suma, hata akinuna bado napendeza mchumba, mkimwona ananichuna, msinione huruma, chamtuliwa na mtu kutu yake chuma, basi.